Yes, bwana, mambo vipi fans? Naamini uko poa na una afya njema pia. Bwana, kwa muda mrefu hatujaendelea pale tulipoishia. Lakini kabla hatujaendelea pale tulipoishia, jifunze kuedit movie za kichawi season 2. Acha niwaanzishie hicho kitu. Leo nitakuelekeza namna ya kuedit, ya kumwedit Kishandu. Yani ni mwizi, jamaa mmoja hivi anapita yani speed. Sasa leo nitakuelekeza kuedit, unaedit namna gani. Sasa twende kwenye point kama ulivyoiona, lakini mimi nitaitoa hii, nataka tuanze upya namna gani tuna edit hivyo, au sio? Twende kwenye point. Acha tufute hizi ambazo tumefuta. Acha ni hii frame ya color nitaiweka pembeni ili baadaye nije niweke sawa. Hii frame ya color niache hapa, lakini mimi nitafuta hizi na hii sound nitaiacha naiweka hapa. Sound tumetumia kwenye plug zetu zile zile ambazo niliwauzia hizi plug. Naamini waliopata hizo plug wanatumia kiufasaha inavyotakiwa. Lakini kwenye sound tumetumia sound zetu hizo hizo kwenye plug yetu ambayo ni hii hapa. Naamini ambao walipata hii plug wanaitumia vizuri kabisa. Bana, twende kwenye point ya msingi zaidi. Sasa acha tutoe tuifute hii video yetu ni hii hapa. Hiyo ni video yetu. Nilikuwa na ndugu yangu director mwenzangu Director Chris. Tulishoot. Tulitumia kamera ya Lumix, kamera fulani tu hii ndogo ya kawaida ni Lumix. Sasa tunachukua video yetu ni hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Sasa unaweza ukashangaa kwa nini ina speed fulani hivi, kama ina bra fulani hivi, yani bra so bra speed fulani hivi. Hapa tulipunguza nani? Tulipunguza shutter speed, tuliweka ndogo, maana yake tulishusha mpaka chini ili tupate hiyo speed ambayo naiona hapa. Lakini pia Director Chris aliposimama pale, alisimama alikuwa atikisiki ili kuogopa zile movement zitaleta nani, zitaleta slow motion fulani hivi kipindi anafanya movement. Kwa hiyo tulimwambia asimame, alafu baadaye mimi nitakuwa napita kama hivyo. Nilikuwa nakimbia tu kawaida, tukiangalia hapo tunaona nilikuwa nakimbia tu kawaida kama hivi. Nadhani umeona, lakini pia ukiangalia nimekimbia kawaida, lakini kama kuna speed fulani hivi ipo, yani kama gari likikimbia linakupita pembeni inakuwa kama kakimbunga fulani hivi, alafu unaona lile kule. Ndio kitu tulichokifanya hapa. We kama unataka kushuti hivi basi punguza, yani weka shutter speed, yani iwe ndogo, manake angalau upate kitu kama hiki ambacho nakiona. Sasa tunachukua video yetu ni hapa. Hii video yetu tunafanya kitu kimoja na play, na angalia hii sehemu ambayo mimi nilipita, tuseme tuanzie, okay, hapa hapa tuanzie. Nilipita hapa hapa, alafu nakuja kubonyeza control K, manake nakata. Naikata na kiacha hiki video hiki hapa ambacho nilipita nacho, yani anasema kishada kishandu. Unafanya kitu kimoja sasa, una click hii video ambayo umekata, ambayo mimi nakimbia kama unavyoiona. Hii hapa ndo nakimbia. Naamini unaiona vizuri, ndo hiyo. Basi na click, nakuja hapa. Yes, una click kulia. Ukisha click kulia unakuja hapa, alafu unakuja speed. Una click mara moja hapo, alafu sasa huu mstari huu unaoshikilia unapandisha juu. Unapandisha juu tena kidogo, alafu unaweka hivi, alafu hii unasogeza hapa hivi. Alafu unajaribu kuplay. Bado kidogo, ngoja tu hivyo, alafu tusogeze hii hapa, alafu tujaribu kuplay. Kama nataka akimbie sana speed zaidi unaongeza tena kama hivyo. Alafu unajaribu kuplay. Ndio hivyo. Sasa tunafanya kitu kimoja, tunachukua sound yetu. Sound yetu ni hii hapa. Tunachukua tunaiweka hapa. Alafu tunajaribu kuangalia inakuwaje. Yes, nadhani umeona kuna kitu kikubwa sana ambacho umeanza kunote hapa. Maana yake inakuwa hivi. Sasa hii naisogeza kidogo huku kwa sababu sisi tulitengeneza hivi ili tuje tuwaelekeze namna ya kufanya. Kwa hiyo tukiplay inaonekana hivi.
Lakini tukichukua pia na LUT yetu ya color ni hii hapa, hii LUT ambayo niliweka color kwa sababu nilikuwa nishatengeneza tayari zile frame preset za color, kwa hiyo nimeweka tu ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo video yetu inaonyesha hivi kama hivi. Kwa hiyo acha tuweke hivi, tuweke limit. Tuweke limit kama hivi. Alafu tuweke hivi. Okay, tukiplay inakuwa hivi. Yes, naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umekipata kitu hapa. Umeona namna gani unaweza ukatengeneza kishandu, ukamtengeneza kishandu wako. Tunamuita kishandu, mwizi fulani hivi anapita speed yani. Wengine wanawekaga ya ile sound ya pikipiki inapita, inapita isha kuanguka. Yaani hata kama una demu wako unashangaa demu mwenyewe ameibiwa ghafla. Alafu anaingia mpaka ndani kwenye ghetto kabisa, magetoni, anamchomoa demu wako alafu anapita. Wewe unapita na lungu, mwenzako kishandu ashatembea kitambo tu. Bwana, mimi na enjoy sana. So coming soon tunaanza na effect za kichawi. Jifunze kuedit effect za kichawi, season 2, episode ya kwanza. Kwa hiyo coming soon tunaanza, na mimi kikubwa zaidi niwaambie tu bwana, ngoja niwagusie kwenye swala zima la effect. Effect ziko hivi. Hizi effect ziko hivi. Hizi za juu unatumia free. Unaona wamekuandikia hapa free. Hizi ni free. Ukiklik hapa kwenye store, ukiklik hapa unakutana na hizi ambazo zimebaki, hizi ambazo unaweza kutumia free. Sasa ili uweze kutumia free una download, maana yake ukija kufungua, ukifungua maana yake unakuta kabisa vitu vyako vyote viko sawa, yani hivi ni free kabisa. Sasa nataka niwaelekeze kitu hapa. Niwaelekeze kitu cha kufanya hapa. Unaona hizi mishale moto na nini zinapatikana huku. Kwa hiyo acha leo niwaelekeze kitu cha kufanya. Sasa unafanya kitu kimoja, unaona kama radi zote hizi unaziona. Unaona hizi? Na mimi naiona vizuri kabisa kama hivi. Alafu ukifika kufungua hapa unakutana na hizi. Unaona kama hizi. Unakutana kama hizi unaziona? Na mimi naiona vizuri. Sasa kwa sababu pia tunaanza kutengeneza zile effect za miujiza, basi tutazitumia sana hizi. So naamini wewe mwenyewe unaona vitu vinavyoendelea, unaona vizuri kabisa. Sasa tufanye kitu kimoja. Ili utumie bila hata kama una bando unataka kutumia hizi sound track, una bando unataka kutumia, unafanya kitu kimoja. Sasa ngoja nifanye kitu kimoja. Unafanya kitu kimoja. Unabonyeza control, una click, alafu una click, una click hapa, una click. Unaweza click zote. Unaona? Unaweza click zote. Unasema unabonyeza control, una click hizi zote, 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 unaziclick hizi. Unagusa hivi. Hivi. Zote unazozitaka wewe kutumia. Ukishamaliza unaenda hapo na click hapa input. Kwa hiyo ukiclick hapa tayari ina maana kwamba hizi zote zitajidownload, zitakaa sehemu moja. Ikishamaliza kuzidownload utakuwa unatumia bila shida yoyote. Wewe kazi yako hata kama una bando utakuwa tunachukua unaweka, unachukua unaweka, unachukua unaweka bila shida yoyote. Kwa wewe ambaye una bando, una router, kwa sababu unaweza kutumia kila siku kutumia simu yako ili udownload hizi effect, inakuwa ni kipengele sana. Kwa hiyo tumia hivyo kama una bando. Nawapenda sana guys. Tuanze season yetu ya jifunze kuedit movie za kichawi coming soon, tunakuja. Lakini leo nilitaka tu niwaelekeze namna ya kumwedit kishandu kama unavyomuona hapa, kishandu, kishada, sijui kishandu. Tunaamini umeenjoy sana kuona hivyo, kwa sababu watu wengi walikuwa wananiuliza bwana kishandu unamuedit vipi kwenye Premiere Pro, lakini namuedit hivi kama unavyoona. Hebu turudishe kidogo hivi. Hapa kapita na simu, alafu jamaa anamkuta anacheka tu, sasa jamaa kapita na simu katembea. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilicheka by the way, nikivuta hii video mpaka huku utaona kabisa nilikuwa nacheka hapa kabisa yani. Kwa sababu anyway, sababu sisi tulikuwa tunafanya kama tutorial. Kwa hiyo ulikuta unafanya kitu kimoja.
Ndugu yangu Director Chris alikuwa anacheka na mimi mwenyewe nilikuwa nacheka tu, lakini kama nilivyokuambia unashusha ile shutter speed ile angalau iwe ndogo, yani ili upate ile speed yake, ili unapofanya effect iwe rahisi zaidi. Bwana, mimi nawapenda sana, na pia nataka nikwambie tu leo nitaachia ngoma. Jamani, nataka nikwambie pia kwa washikaji zangu wote, kwa ndugu zangu wote nao nikubali kifupi. So kuna akaunti yangu nyingine ambayo inaitwa Samkibo Music, inadili na masuala music, naimba pia, mimi ni producer. Lakini pia leo kuna ngoma nitaachia leo, kuna ngoma mpya nitaachia. Kwa hiyo wewe kama unapenda kunisupport, unataka kusikiliza ngoma zangu, basi unaweza kuja hapo ukasikiliza ngoma zangu. Ngoma zangu zote zinapatikana hapa kama hii na ngoma zingine ambazo ziko hapa kwenye akaunti yetu ya YouTube. Bwana, mimi nawapenda sana. Tuendelee kuwa pamoja. Naamini kuna vitu vingi sana mnajifunza kutoka kwangu. Basi na mimi nasemaje, naombeni sasa na nyinyi support zenu kwenye hili.
Felix Desktop.
Whoa, la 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 la. Yeah. Sitaki iwe story mimi na wewe.
Tusiendelee sana. Mimi najua mtanisupport, najua mtanisupport, najua ni nyinyi ni ndugu zangu, kwa hiyo nasubiri support zenu. Watu ambao watakuja huko nitaona tu wamecomment pale, bwana fresh fresh, unyama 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 ni mwingi. Bwana, nawapenda sana guys, tuendelee kuenjoy. Kwa wale ambao wanahitaji plug, bado plug zipo, wanaweza kunicheck kama hivyo. Hizi plug zipo muda wote, unaweza kunicheck, na zile za Motion Pro zote zipo. Kwa hiyo ni wewe tu kuniambia Director Wezo, nazihitaji zile plug, nazipataje? Kuna namba yangu inapita hapa chini, wewe chukua hiyo namba nipigie, niambie bwana bro, mimi nina shida na hizo plug. Pia unaweza pia ukanicheki WhatsApp kwa sababu unapatikana pia WhatsApp. So hizo plug utazipata muda wote ambao unahitaji, muda wote bwana nahitaji plug, so unazipata. Kwa hiyo plug zipo, wale ambao wazee wa transition, so unaweza kuzipata huku, zipo bila shida yoyote. Ni hizi hapa transition kama kawaida. Unyama ni mwingi. Bwana, kwa wale ambao wanapenda sana kipindi anatokea mchawi anatetemesha kidogo ile ardhi, kwa hiyo hizi zinawafaa pia. Kwa hiyo ni nyingi ambazo mnahitaji, zipo. Ni wewe tu kuniambia bwana, mimi nahitaji zile plug, nataka ile plug ya Motion Pro, mimi nitakupa. Nawapenda sana guys, tuendelee kuenjoy. Bye bye.